Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
E bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Ricky Kisalala sana and this is E-Talk ya Rick Media. Leo niko na ugeni mpya kabisa, ikiwa ni msanii ambaye by the way utambulisho wake nimependa sana, so amazing.
Yeah.
Ni aje mzee wangu, uko poa?
Ah, kama kawa bro. What's good? Niko poa mwanangu.
Karibu sana kwenye game ya muziki, japokuwa kwa sisi ambao tunafuatilia muziki tunakufahamu.
Ah, thanks very much bro.
Okay, kwa watu labda pengine sura yako unaweza kuiona ni ngeni, watambulishe basi, wakuone vizuri.
Nashukuru sana. Yeah. Ngoja nivue kwanza miwani kidogo. Ah, bwana, what's good? Mimi naitwa Louis Vincent.
Yeah.
Nimezaliwa Mbeya. Makazi yangu yalikuwa Ubungo. Yeah. Kwa hiyo mimi ni Mtanzania actually. Nimeweza kufanya mziki 2009.
Okay.
Yeah. Kufanya mziki 2009, nikaja kuwa serious mwaka 2012. That's it.
Okay.
Fanya nyimbo kadhaa za hapa na pale. Mwaka 2017 until right now nimeweza kurudi tena.
Okay.
Yeah.
Louis, mimi nimeanza kukufahamu uko chini ya management ya Aloha, right?
Yeah, Aloha Nation.
How was it by the way?
Was fine. Unajua wale ni washikaji zangu, tumetoka mbali sana.
Yeah.
Regi, Liko, yeah, ni washikaji zangu tumetoka mbali. Ni wana ambao waliinvest kwangu, waliamini kipaji changu, walikiona since then. Yani hivi ndo vitu actually ambavyo naweza nikaviongelea kwa huu muda mfupi.
Okay.
Kwa hiyo yani, ni watu ambao nilikuwa nao by then. Man.
Mambo ya kibiashara kidogo hayakuwa sawa.
Yeah. Mambo mengi, I don't know. Hakuwa sawa. Kuna vitu ambavyo vinaingiliana katikati, kuna vitu vya feelings zaidi.
Okay.
Kuna vitu ambavyo vilitokea ambavyo havikuwa vizuri actually, ila ni wanangu sana na ni watu ambao tulifanya kazi kwa upendo mkubwa sana.
Yeah. Yeah, mimi nimemfahamu Louis, ni Louis inatamkwa, right?
Yeah, Louis.
Ilikuwa ni Lui, right?
No, Louis kipindi kile nilikuwa Lui.
Lui.
Lui, yeah, Lui. Ni tofauti na sasa hivi ni Loui.
But now why?
Management mwanzo tulivyopendekeza niitwe Louis, waliona kwamba mtu itwe Louis. Louis, Louis ipi? Lui au Loui? Sababu mimi kirefu cha jina langu ni Louis.
Okay.
Louis kwa Kifaransa ni it.
Okay.
Yaani kama ukitaja inatumika kwa mnyama vile vile kwa binadamu.
Okay.
C'est lui, yani it's him. Au mbwa anaweza, yani sio, umenielewa?
Okay.
Yani maana yake it. Kwa hiyo akaona kwamba haito make sense. Itabidi tuweke jina lako kama lilivyo, tutoe tu ile S mbele.
Okay.
Loui.
Tuzungumzie hii EP yako ambayo umeachia hivi karibuni.
Yeah.
By the way, hongera sana kwa sababu ni wasanii wachache ambao wanafanikiwa kuanza kwa EP kutokana na namna ambavyo nasema production cost na kila kitu, kuandaa EP sio kitu kidogo najua.
Yeah.
Hongera sana kwa hilo.
Nashukuru sana bro.
EP track 6 ilibaki kidogo tu ufike kwenye album.
Yeah. First of all, EP mwanzo ilitakiwe na nyimbo 8. Nyimbo 10 zikapunguzwa mpaka 8.
Okay.
Zikapunguzwa mpaka 6. Sio kwa sababu hizo nyingine zilizopunguzwa hizo 4 ni kwamba ni mbaya, ni mabenga, lakini kutokana na taratibu za kimitandao waliamuru tupunguze kwa sababu huwa kuna dakika kwenye EP, kuna dakika.
Okay. Okay.
Sasa nafikiri kwenye zile dakika sisi tulivuka zile dakika. So at the end of the day tukaona mwisho wa siku tufanyaje? Tupunguze zile dakika, ndio maana nyimbo zikawa 6. Tukachagua nyimbo 6 za kuanza nazo, of which hizo 4 zitafuatia mbeleni.
Okay. Legacy Records ndio management sasa hivi inamsimamia Louis, na hii imetokea Marekani, right?
Yeah. For sure. Yeah.
Pengine unaweza kutupa sisi experience. Unajua management kutoka Marekani tunaamini wana experience kubwa sana kuhusiana na management ya msanii, kwa sababu unapozungumzia muziki ulimwenguni basi Marekani ni kitovu, tunaweza tukasema hivyo, right?
Sana sana.
Utofauti umeuonaje kati ya Legacy na pengine watu wengine ambao umeshawahi kufanya nao kazi as management?
Utofauti wa Legacy na management nyingine ni kwamba kama ulivyosema, hawa ni watu ambao wametoka Marekani. You understand? Ni binadamu kama binadamu wengine wa Afrika wengine, of which mimi naweza nikasema kwamba they are more of serious guys, kwa sababu sisemi kwamba management zetu sisi haziko serious, ziko serious, lakini mwisho wa siku nasema kwamba yani hawa wako beyond serious.
Yeah. Okay.
Ni watu ambao wanajali sana muda, ni watu ambao wanaweza wakakuachisha kazi, kukufukuza au kuacha kufanya kazi na wewe on the spot.
Okay.
Umeelewa? Yeah, yani ni watu ambao yani hawana zile excuses, unajua bana, nitakuwa nifanye kitu fulani, I'm sorry. Nitakuwa nifanye kitu fulani, unajua, maybe, unajua hataki zile maybe, I'm sorry, I wish I could, hawataki hizo. Ni watu ambao tunapanga jambo, tunafanya hivi kesho, kesho tunafanya hivi kama inavyotakiwa kufanywa.
Okay.
You understand? Kwa hiyo mimi ninachokiona utofauti wao ni huo hapo. Kama kuzungumzia masuala mengine ya hela, management mengine nazo zina hela. Na kuna management kubwa za Afrika ambazo zina hela zaidi ya management nyingi za Marekani. Kwa hiyo nikasema kwa legacy kitu ambacho ninakiona ni kwamba they are more serious, ni watu ambao wako serious kupita maelezo bro. Nakwambia upo serious na nini namaanisha?
Yeah. I can see kwa sababu hata kwenye uzinduzi wako, sehemu tu kwanza ambao umefanyia uzinduzi wa EP yako, naamini mwenyewe ilikuwa kwenye ndoto yako. Japo inawezekana katika maisha yako ya nyuma ulitamani hata kwenda kushutia pale video.
Sana.
Lakini kwenye uzinduzi wa EP ukapata nafasi ya kuzindulia pale.
First of all, ile sehemu ni sehemu ambayo mimi nilikuwa naisikia sikia. Tunasikia watu wanaenda, watu wanaenda na nini. Unajua, lakini at the end of the day kuja kuamini kwamba sehemu ambayo unaweza labda una dream unaiwazawaza kwenda kuchill kufanyaje, inaweza kawa labda nikaenda sehemu yako ambayo inaweza ikaenda kukuingizia hela.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mimi siku ile nimeapia pale kama mtu ambaye nimekuja kuangaliwa na watu, sababu pale kuna watu wasafiri kutoka sehemu mbalimbali, kuna viongozi wa serikali, kuna washikaji, kuna watu, kuna wafanyabiashara wakubwa pale walikuja. Kwa hiyo nikasema kwamba hawa watu wote wanakuja hapa for this day kwa sababu yangu. Nikasema this thing is very serious.
Au kukupa pressure labda.
Pressure nilikuwa nayo, yani the pressure nilikuwa nayo kile kipindi ambacho nilikuwa nataka niingie sasa kwenye kuperform pale.
Yeah.
Nimekaa nje huku nyuma, nikamwambia bwana bro, sikia, unanikaribia kupanda. Nipo ndani nasikia watu wanashangilia sababu walikuwa wana premiere video. Watu wanashangilia, wanashangilia. Sasa ile pressure ikawa inazidi. Nikasema kama watu wanaona hizi video ni kali kiasi hichi, mimi nikaenda kwa ndani sitaki kuzingua hata kidogo. Nikavuta pumzi mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Nikapewa mic. Na kupewa mic nikashusha pumzi, shusha pumzi, nikaingia pale ndani watu wanashangilia.
Okay.
Of which nilivyokuwa naenda kufanya sound check, stage haikuwa vile kama ambavyo itakiwa hiyo. Sababu nilifika pale, hii sehemu ambazo nitegemea kwamba zitakuwa wazi ni watu wamekaa.
Okay.
Mpaka yani ibidi ni wakati naingia pale, kama wakati naingia, yani bado kidogo tu nianze kupotea kwenye stage. Lakini at the end of the day, wenge, ni kuna wenge fans sababu na mataa na watu makelele, watu wengine wanakumulikia simu usoni.
Wenge kidogo.
So nikapanda pale stage nikashusha pumzi, nikasema this is my day, ngoja nifanye kile kitu ambacho nataka nikifanye.
Okay.
So it was big, it was amazing bro.
Na okay.
Yeah, never know.
Loui EP Lights on Me, right? Ina jumla ya ngoma sita.
Lights on Me. Ngoma 6.
Ngoma sita. Nikiangalia kwenye linki yako ya Instagram ambayo umeweka pale, naamini huko ndo kuna numbers ya watu wengi zaidi ambao wanafuatilia kwa tukisema kwa muziki wa Tanzania.
Sana sana.
Hii EP yako inapatikana Deezer, iTunes Store, Boomplay, Audiomack, Spotify, Apple Music.
Yeah.
Lakini YouTube sioni, wakati sisi tunaamini kwamba YouTube ndo kama
So lazima la YouTube, kulikuwa na mambo fulani ambayo hayakukaa sawa kwa sababu kuna nyimbo nyingine ambazo zipo kwenye EP kipindi ambacho ninapambana mwenyewe nilizi upload kule. So at the end of the day ikaja kuonekana kwamba YouTube wakawa na block sababu nimetumia majina yale yale, you understand? Kwa mwisho wa siku YouTube waka block. Kwa hiyo tumefanya kila kitu, tume contact nao, wameshusha zile nyimbo. Kwa hiyo by tonight ambapo tunaenda kuachia nyimbo ya video ya Kona, ndo audio zote zitakuwepo hapo pamoja na video moja ambayo tutaiachia siku hii ya leo ya Ijumaa.
Okay. Okay.
Yeah.
Kwa umefungua YouTube channel nyingine?
YouTube channel ni nyingine, kutokana na mambo tu ambayo ni ya kindani zaidi ya lebo. Wao wenyewe wamekaa chini wakaona kwamba no, I have to use nani YouTube channel nyingine. Kwa YouTube channel yangu ya kwanza ile nimebadilisha, situmii tena, maybe labda kitu kija kutokea mbele labda nikatumia kwa issue nyingine, lakini na YouTube channel mpya kabisa.
Okay.
Yeah. Ni LOUI, ni Loui, LOUI, yeah.
Loui. Okay. Hongera sana kwa hilo. Nimeona pia kwenye uzinduzi wako nimemwona pale Angel Nyigu.
Nashukuru sana. Yeah, Angel Nyigu.
Umefanikiwa kuchukua watu kutoka sehemu mbalimbali kuhakikisha kwamba EP yako inapokelewa kwa namna ambavyo kwa ukubwa kama management ilivyojiandaa kwenye swala zima la investment kwako, basi hata wao wanapata vitu vipya pia ambao kutegemea.
Yeah. Yeah.
How was it possible kwa wewe kuweza kuchukua hata watu wengine ambao wanaonekana pengine ni ngumu kufanya kazi, na ukizingatia wewe hauna fame ile zaidi kwenye entertainment industry?
Kikubwa kama nilivyosema mwanzo, lebo yangu iko very serious.
Ni wafanyabiashara na ni watu ambao wanaangalia soko kwa umbali sana. You understand? Tungeweza kwa sababu madensa wa kike wako wengi, tungeweza kuchukua densa yote tu ambayo yuko cheap tu. Yeah, tungeweza kushoot naye video. Sisemi as in cheap kwenye muonekano wa vitu gani, sababu ukiangalia price ya Angel maybe na madensa wengine huwaga haziwezi kufanana. Status ya Angel pia na vitu kama hivyo, management ikakaa chini ikasema hapana, let me tuangalie tunaweza tukafanyaje, kwa sababu msanii wetu ni dancer. Mimi karibia video zangu zote nimedance sana kwenye video. Sasa akaona kwamba nitapwaya kama nikiwa na dance sana peke yangu kwenye video, lazima nitafutie mtu. Kwa hiyo tukakaa chini na Angel, contact naye, akafanya vitu vingi. Karibia video zangu zinakuja nyingi nyingi ambazo nimecheza, Angel yupo ndani ya hizo video.
Okay.
Yeah.
Tracklist yako ipo kama hivi. Namba 1 sawa, namba 2 Lost, kuna Kona, kuna Unaniliza, Leo, Hennessy.
Kona, Naniliza, Leo, Hennessy.
Katika hizi orodha, katika hii orodha hapa, what's your favorite song?
My favorite song hapo. Aya, naweza nikasema kwamba nyimbo zote zangu ni kali. Zote. Ukianzia Kona, vibe la mapiano lile ni kali. Sawa, kali sana. Lost ndo mama yangu. Hennessy ndo siseme. Nikisema ni categorize EP yangu nitakuwa najikosea mwenyewe. Ila kwa mimi kitu ambacho ninakiona kwanza nyimbo ya kwanza mpaka nyimbo ya sita, nyimbo zote zina tofauti. Kuna R&B hapo, kuna bongo flavor hapo, kuna vibes za South Africa za house ama piano ambayo imechangamka. Kuna Hennessy, of which ni Afrobeats. Mimi kwa kweli hapo ndugu yangu, huu ni mtihani mkubwa sana. Kusema kuchagua ni mtihani mkubwa sana kwa upande wangu.
Oh, ni mtihani mkubwa sana kuamua.
Yeah, ila huo nikisikiza EP nyimbo ambayo at least ina nani ni Lost. Lost hiyo, Lost, Lost.
Na shabiki wa Lost, maana unaweza kuwa msanii afu ni shabiki wa wimbo wako mwenyewe.
Yeah, yani katika hizo nyimbo zangu za EP, hiyo nyimbo ya Lost, ukisikiliza hivi wewe mwenyewe utaamini yani ni kitu gani. Ndio maana nakwambia ndio nyimbo yangu pendwa.
Okay. Katika maandalizi ya kazi haswa album au EP, kuna changamoto kubwa sana ambazo mtu unakutana nazo. Nataka utugusie kidogo. Kitu gani ambacho hutokisahau kwenye kukamilisha hii hapa EP? Labda pengine ushapeleka nyimbo kama 20 kwenye management afu zikakatwa, unapeleka nyimbo, oe, huyu anatuta wimbo gani bwana, nataka wimbo mwingine. Alafu ndo unaukubali kinoma yani.
Kuna nyimbo ya Kona.
Yeah.
Bwana, nyimbo ya Kona tumesumbuana sana. Nyimbo ya Kona kwa sababu mimi nilipewa idea.
Yeah.
Bwana, tengeneza nyimbo ambayo itawagusa diasporas wengi ambao wanaishi Marekani. Sawa. Marekani, Canada, yani yoyote yule ambaye ni diaspora. Nikisema diaspora ni yule mtu ambaye ni Mwafrika ambaye anaishi nje, anafanya kazi zake nje, anaishi nje. Tengeneza nyimbo zao ili waweze kukumbuka kwamba Tanzania ni nyumbani. Umeona hiyo physics ilivyokaa hapo.
Yeah.
Wakumbuka kwamba Tanzania ni nyumbani, na wanavyosikia nyimbo waseme jamani, Tanzania ni nyumbani au Afrika ni nyumbani, na hiyo nyimbo iweze kuwa motivate wao hata kurudi nyumbani.
Ah?
Umeona shughuli. Kwa hiyo at the end of the day nikakaa nikafikiria, nikasema sasa mimi hapa natengeneza nini? Ndio wale mambo tunaanza tena kurudi kuanza kufungua kamusi, unaanza kutafuta beat ambayo limeenda pole pole. Umeona? Unaliweka sawa, unaliweka sawa, beat unaliweka sawa. Mwisho siku nikaona kwamba hapana. Idea alinipa GM wangu, general manager.
Okay.
Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Mwisho siku nikaona sio mbaya. Nikatafuta nyimbo ya kwanza, nyimbo ya pili, nyimbo ya tatu, nikatunga nyimbo kama 4. Mwenyewe nikazikataa. At the end of the day nikasema ngoja nitafute beat na nyimbo ambazo zinarandana. Sawa. Nikafikia sasa hivi tupo katika hizi vibes za amapiano. Tafuta beat ya mapiano moja, nikatunga mistari pale kwenye simu yangu, nikaandika, nikajirekodi. Baada ya kujirekodi nikaiweka. Walivyokuja sasa, kuna sehemu tukakutana, tukakaa chini na Stukizi, nikaplay hizo nyimbo. Siku ya kwanza wakaikataa. Mimi nikasimama na msimamo wangu, nikasema nyie hapana, nyie hamwezi mkanielewa. Tubadilishe beat.
Msinitanie.
Kabadilisha beat ya pili, tatu, ya nne, beat kama tano. Beat kweli ikakaa sawa. Bana, beat hii hapa. Baada ya check ile beat pale, tukasema basi sawa. Mwisho wa siku tunafanyaje? Nikabidi niingize vocal zangu. Kitu kaonekana ni kitu. Unaona? Tukaanza ku vibe nacho pale. Tuka vibe, tuka vibe, tuka vibe, tuka vibe, tuka vibe, tuka vibe. Jambo likatokea Kona. Hiyo ni nyimbo ya kwanza.
Okay.
Nyimbo ya pili Hennessy. Hennessy mimi nilikuwa nayo nyuma. Nilikuwa nayo kama demo kwenye beat ya aina nyingine. Tukaiweka pale Hennessy. Uzuri Stukizi Hennessy anaipenda sana. Yeye binafsi ni shabiki mkubwa wa Hennessy. Hennessy ndo nyimbo yake. Tukakaa pale tukafikiria, tukaiweka Hennessy nao ikaja. Nikumbuke hapo nilipewa assignment ya nyimbo 10.
Okay.
Bana wewe mradi tuanze kutoka na EP uje na nyimbo 10. Of which siku ya kwanza nilifanya nyimbo 4. Siku ya kwanza day 1, day 2 nikafanya nyimbo 2.
Nyimbo 4.
Yaani ndani ya siku 5 nilimaliza nyimbo 10 zote.
Muda huo management ulikuwa umekutana nao na muda nao gani? Au tayari mlikuwa mshakaa na kufahamu kwa undani au ndio ulikuwa ndo mtihani wako?
No. Ya muda huo mara kwanza kabisa management ilinitafuta,
Yeah.
nilivyounganishwa mara kwanza nikapaka miezi 3. Ya wanakuweka kwenye trial kwanza na kuangalia mmeshanipata, wanataka kujue background yako, familia yako, ulipotokea na nini na vitu kama hivyo. Kwa the end of the day baada ya kujua sasa bana sisi tutakuja tarehe fulani, wakaja tarehe hiyo. Walipofika hiyo tarehe akaitwa producer, bwana tukutane sehemu fulani ndio ambapo tunaenda kufanyia hizo sessions za nini? Za studio. First day wanafika tu pale kuta tayari mimi na nyimbo 4. Sio ambazo nilitengeneza nyimbo 4, yani wanatoka airport wanafika pale ndani kama masaa 4 5 na nyimbo 4.
Yeah. Yeah.
Wakashangaa sana. Na hii ndio ilikuwa tiketi yangu. Kwa sababu kama ungefika pale ungekuta kwamba tunafanyaje sasa, ndo sijui kuandika, sijui ku melody sijui inakuaje. Unajua ningewapa mtihani. Wakuta tayari na nyimbo 4, wakaona okay. Okay, wakataka kuona kwamba speed yangu itapungua. Kesho nikapiga nyimbo 2, kesho kutwa 2, kesho kutwa 2 nikamaliza.
Ah.
Na nilikuwa na uwezo kufanya zote 4.
Yeah.
Yaani 4 mara siku ya kwanza, siku ya 4, siku ya pili 4, siku ya tatu nifanye 2, ziwe 10. Lakini nikaona hapana, ngoja kwanza nijivute kwanza nisifanye mimi kama ndo najua sana nioneshe. Lakini mwisho wa siku nikaona nilikuwa nijifiche makucha. Tukafanya, baada ya kufanya pale wakasema okay, tutaanza na hizi kwanza kuchagua, ndo tukapanga hizo nyimbo 6.
Okay. Legacy Record hawa sio ni wabongo ambao wanaishi nje au ni sio wa Tanzania pia?
Hapana ndugu yangu, sio Tanzania kabisa. Hii ni mara yao ya pili kuja Tanzania. Mara ya kwanza walikuja kipindi ambacho na rekodi hizo nyimbo na maandalizi mengine na kushoot video. Hii mara ya pili wamekuja kwa ajili ya promo na vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo ni wa Marekani, ila original from Togo kwa kina Adebayo.
Okay. Okay.
Yeah, origin.
Haikupi ugumu labda kwenye selection ya aina ya muziki ya kufanya, kwa sababu labda pengine unataka uzunguzungu mwingi alafu unajua soko la Bongo Flava pia kwa upande wa nyumbani hapa linataka uimbe tuimbie imbie mambo yetu ya. Haikupi ugumu wao kutaka uswitch kwenye muziki wa Kimarekani zaidi?
Kitu ambacho mimi nakiona ni kwamba ni watu wa AFRIMMA. Umeelewa? Ni watu wa AFRIMMA, kwa hiyo wana sikio lakini haina muziki. Kumbuka kwamba AFRIMMA wanaenda wasanii wengi wa Afrika, wa Kongo, wanaenda watu wa Ghana, watu wa Nigeria, wa Tanzania. Kwa hiyo wao ladha ya Afrika wanaijua.
Wanaijua vizuri.
Kwa hiyo hata kama ukiimba Kiingereza, ukiimba Kiswahili, unajua kabisa hichi Kiswahili hii ni hela, hii ni biashara. Unaona kabisa hii itaenda sehemu fulani. Sababu kama wao wanamkubali Diamond Platnumz, wanakubali Harmonize, ALIKIBA, wanawasikiliza, why not me wasinisikize kwa Kiswahili? Kama wanamkubali Wizkid, kwa nini wasinisikize mimi kwa Kiingereza?
Okay. Okay.
Kwa hiyo yeah.
Loui, umesema kwamba jamani watu wa AFRIMMA, right? Ni kati ya timu ile ya tuzo za AFRIMMA, right?
Yeah.
Ndio tuseme kwamba itakutengenezea mazingira mazuri kwenye masuala ya tuzo baadaye. Eh?
Tukumbuke kwamba hizo tuzo hazitolewi bure ndugu yangu.
Na sawa.
Oh, yeah. Unazifanyia kazi. Management yenyewe inaona kwamba okay, msanii wetu atafaa kuchukua tuzo, basi atafaa. Hatofaa,
Huoni kama kuna probability ya kuchukua tuzo sana? Chipkizi labda.
probability haipo. Yeah, probability haipo hivyo, ni hard work yangu. Na kila siku wananiambia usitegemee kwamba wao ni members, ni mmoja ya watu wanao participate kwenye AFRIMMA. Ushanipata. Lakini sasa mwisho wa siku sio kirahisi hivyo, yani kwamba ni kwa sababu wao wako AFRIMMA ndo inaweza ikanipa mimi huo urahisi wa kuweza kuchukua tuzo.
Okay.
Yeah. So I have to work hard, yeah.
Kwenye utambulisho wako kwenye ile press nimeona ulizungumza pia kwamba walijua muziki wa Bongo Flava kupitia Diamond Platnumz.
Yeah.
Au hisi kwamba hili ni deni kubwa sana ambalo uko nalo leo hii, kwamba waone kwamba kuna kitu kikubwa ambacho kumbe wengine wako nacho Tanzania ukiacha Diamond Platnumz?
Of which mi bana namrespect sana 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 Diamond, unaelewa. Sio yeye tu na wasanii wengine wote ambao wame yani kwa safari nzima, sababu nikisema niwataje hapa ni wengi, lakini tukisema katika mtu ambaye ameweza na amefanya na ameonesha na amethubutu, sababu hawa wasingekuwa hapa bila Diamond, unajua. Walimuona Diamond kule vitu anavyofanya, the way anavyoperform, wakaamini kwamba Tanzania kuna watu. Ushaelewa? Kwa hiyo ameleta spotlight fulani kwa sisi wengine kuonekana, of which na respect kwa hicho kitu. Deni ambao ninalo mimi ni kubwa, ni kuwa over.
Ni ku take over, sio kuwa kama yeye. Na yeye ndo deni kubwa ambalo ninalo, of which sio kitu kikubwa kimziki. So unaelewa? Iko na mabano hapo. Sio kitu kikubwa kimziki, of which naweza nikalifanya na inawezekana kulifanya, of which na nimeshalifanya. Ila kila mtu ana platform zake. Diamond alitumia platform zake mpaka leo amekuwa mkubwa, number one in East Africa and yeah, in East Africa. Mimi nitafanya ya kwangu.
Okay.
Yeah, of which siwezi nikasema nitafanya yapi, of which mimi ninasema kwamba nitafanya ya kwangu na watu wanipe tu sikio, tupeane upendo na tupeane support. Yeah, ndo hayo tunaweza nikasema.
Okay, Loui bwana, mimi nashukuru nimezungumza naye mengi sana, na pengine labda kuna chochote unachotaka kuzungumza na watu cha ziada labda sijakuuliza.
Management yangu ya kwanza, napenda kuongelea kwanza hilo swala. Mwanzo pale nishindwa kuliongelea. Management yangu ya kwanza Aloha Nation. Washikaji zangu hadi leo na walikuwepo. Regi Shukuru nimetoka kuongea naye muda sio mrefu. Ni mwana ambaye ananisupport hata kipindi ambacho sijapata hii management. Ni mtu ambaye alinifungua hizo digital platforms, ni mtu ambaye alikuwa ananipa moyo hata kipindi ambacho ananiambia bro, nahisi kama nataka ku give up, akaniambia bro, uki give up uta disappoint wote. Kuna mambo ya hapa na pale ambayo yalitokea kifedha zaidi, frustrations hapa na pale zikatokea, tukaamua to cool down. Baada ya ku cool down hapo, at the end of the day tuka tunawasiliana tu kawaida, tunaongea tu kawaida hapa na pale, of which nashukuru Mungu ni watu ambao kila step tangu na sign mkataba nawaambia bro, kesho nafanya moja mbili. Tangu naanza kufanya video ya kwanza nawaambia kesho nafanya video moja mbili, kesho kutwa hivyo hivyo. So at the end of the day nashukuru Mungu, walikuwepo kwenye uzinduzi wangu na wakanipa blessings, wakaniambia we are good, we are good, we are good. Hamna ugomvi wa aina yoyote uliotokea, ni kwamba tulishindwa kuendelea kutokana na masuala mazima ya kipato.
Okay.
Yeah.
Okay, kwenye mitandao ya kijamii unaweza kupata vipi?
Instagram natumia I am Loui underscore. Twitter natumia underscore I am Loui. TikTok natumia I am Loui.
Basi mimi nashukuru sana kwa muda wako mzee wangu. Karibu sana Rick Media.
Yeah. Nashukuru bro.
Najua tunategemea step kubwa sana kutoka utazipiga kupitia Legacy Record, right?
Yeah, right.
Bwana, mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Loui ambaye sasa hivi ana EP yake mpya ambayo ameiachia, so unaweza ukacheki kwenye digital platforms, unaweza ukaipata hii pia. Loui by the way ni kali sana, mimi nimesikiliza na sio mnyonge yani. EP inaitwa Lights on Me, right?
Yeah.
Loui EP right, Lights on Me, unaweza ukaicheki kwenye digital platforms zote.
Yeah, lights on me.
Naitwa Ricky Kisalala San behind the camera, yuko director Mo pamoja na director Ben. Bye bye.
Bye bye.